Somo linaloitwa kila mwenye kitu ataongezewa zaidi. Kila mwenye kitu ataongezewa zaidi. Katika mafungo yetu haya tutakuwa na somo linaloitwa kila mwenye kitu ataongezewa zaidi. Kila mwenye kitu ataongezewa zaidi. Nami naitwa Mwalimu Petro. Kila mwenye kitu ataongezewa zaidi. Katika somo hili tuna malengo ya kujifunza namna utawala wa kunufaika kiuchumi unavyoweza au unavyotegemeana na matumizi yako mazuri ya vipawa Mungu alivyokupa. Katika hili somo tuna malengo ya kujifunza namna utawala wa kunufaika kiuchumi unavyotegemeana na matumizi yako mazuri ya vipawa Mungu alivyokupa. Nasema hivi, katika hili somo tuna malengo ya kujifunza namna utawala wa kunufaika kiuchumi unavyotegemeana na matumizi yako mazuri ya vipawa Mungu alivyokupa. Uchumi ni kitu kipana sana, na unapoongelea uchumi unakuwa unaongelea masuala ya matumizi ya fedha, utafutaji wa fedha na utunzaji wa fedha. Sasa hili eneo la matumizi ya fedha, utafutaji wa fedha na utunzaji wa fedha, tunachoenda kukiangalia leo ni namna unavyoweza ukawa na uwezo wa kulienenda ili eneo la fedha kupitia vipawa Mungu alivyokupa. Tuanze kwa kupitia kile kitabu cha Injili ya Mathayo, ile sura ya 25 ule mstari wa 14 hadi wa 30. Kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30. Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30 inasema namna hiyo: Maana ni mfano wa mtu atakayekusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta 5 nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa, tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Nitarudia tena huu mstari wa 29 peke yake. Mstari wa 29 peke yake. Anasema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kumbuka somo letu linaitwa kila mwenye kitu ataongezewa zaidi. Kila mwenye kitu ataongezewa zaidi. Afu ule mstari wa 25 wa 29 anasema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele. Kwa mstari unabeba msingi mzima wa somo letu. Mpendwa, nimesoma hapa hii habari ambayo ni ndefu kidogo, unaweza ukaiita kisa mkasa au ukaita case study kwa lugha ya Kiingereza. Ni case study ambayo inatuonyesha juu ya bwana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri na alikuwa na watumwa watatu. Na katika hawa watumwa watatu, Biblia inasema kila mmoja alimpa talanta kwa kadiri yake. Mtumwa wa kwanza, Biblia inasema alipewa talanta 5. Halafu akamwambia aende akazifanyie kazi. Na yule mtumwa zile talanta 5 alizopewa akaenda akawekeza kwenye biashara. Alipowekeza kwenye biashara akapata faida nyingine 5. Na yule bwana akampongeza sana yule mtumwa kwa sababu amewekeza kiuchumi na amepata faida kwenye eneo lake la uchumi. Lakini pia tunaelezwa juu ya mtumwa wa pili. Mtumwa wa pili yeye alipewa talanta 2. Alipewa talanta 2. Akaambiwa akawekeze kiuchumi. Naye pia akaenda akawekeza zile talanta 2 kiuchumi, akapata faida nyingine 2 kwenye hizo talanta. Yule bwana akampongeza sana yule mtumwa kwa sababu amempa mtaji wa talanta 2 na ameweza kuwekeza vizuri na amepata faida. Lakini pia tunaelezwa juu ya mtumwa wa tatu, ambaye yule mtumwa wa tatu Biblia inasema alipewa mtaji wa talanta 1. Alipewa mtaji wa talanta 1 na akaogopa kwenda kuifanyia biashara, akaifukia chini ile talanta kwa sababu akaona isipotee, akaificha akimsubiri bwana wake atakaporudi, ule mtaji aliyompa asikute umepotea, kwa sababu anajua akiuingiza kwenye biashara ataupoteza. Kwa akaona bora aufiche, akirudi aukute ule ule uliopo. Basi yule bwana alipokuja alimfokea sana yule mtumwa aliyepewa ile talanta 1 na kuifukia chini. Alimkasirikia mno kwa lile tendo alilofanya, na akamwambia we ni mtumwa mlegevu, na akaamuru apokonywe ile talanta moja aliyopewa. Aliamuru apokonywe kabisa. Na msisitizo zaidi tunauona kwenye ule mstari wa 24 hadi wa 30 kwenye hii Mathayo 25, ule mstari wa 24 hadi wa 30. Nitarudia kuisoma ili kuna kitu upate zaidi kitakachotusaidia huko mbeleni. Mathayo sura ya 25 ule mstari wa 24 hadi wa 30. Sikia inavyosema. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni. Unaona, akaamuru anyang'anywe talanta hiyo, mpeni yule aliyonazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata alicho nacho atanyang'anywa. Kandarabusha.
Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaona namna ambavyo Yesu anakasirika kutokana na namna ambavyo yule mtumwa wa talanta moja alivyoshindwa kuzalisha ile talanta yake moja aliyonayo, namna alivyoifukia chini ile talanta yake. Wapendwa, katika hichi kisa mkasa kuna mafundisho mengi sana ambayo tunaweza tukajifunza na Mungu akatusaidia kuvuka mahala fulani. Na katika mafundisho mengi yaliyopo kuna machache ambayo tutaweza kuyaangalia siku ya leo. Kwanza, tunatakiwa kutambua kwamba kila mtu hapa duniani ana talanta zake ambazo amepewa na Mungu. Kila mtu hapa duniani ana talanta zake ambazo amepewa na Mungu. Kila mtu hapa duniani ana talanta zake ambazo amepewa na Mungu. Tunaweza tukatafsiri neno talanta kama vipaji, karama, uwezo, elimu, baraka. Nasema hivi, tunaweza tukatafsiri neno talanta kama vipaji, karama, vipawa, ujuzi, elimu, baraka. Ndiyo sawa na talanta. Kwa hiyo tunaposema kila mtu hapa duniani ana talanta zake, ana uwezo wake, tunakuwa tunamaanisha kwamba kila mtu ana elimu yake, ana baraka, kiwango chake cha baraka, ana karama zake ambazo Mungu amempa na hazifanani na za mwingine. Na ndiyo maana katika hii Injili ya Mathayo sura ya 25 Biblia inatuonyesha kwamba Yesu aliwaita wale watumwa, akamgawa wa kwanza talanta 5, wa pili akampa talanta 2, wa tatu akampa talanta 1. Unaweza ukajiuliza kwa nini hakuwapa talanta idadi sawa? Si angeweza kumpa yule 5, yule 5 na yule 5. Kwa nini hakutoa hivyo? Aligawa kila mtu kivyake. Ni kwa sababu kila mwanadamu hapa duniani ana talanta yake. Ni kosa kuishi kwa kuiga wengine, kwa sababu tambua siku zote talanta zao sio sawa na ya kwako. Nasema hivi, ni kosa kuishi kwa kuiga watu wengine, kwa sababu unatakiwa utambue talanta zao sio ya kwako. Hebu jaribu kufikiria kama yule aliyepewa talanta 2 angejaribu kuanza kuishi kwa kumuiga yule aliyepewa talanta 5, hakuna mahala angesogea. Au yule aliyepewa talanta 5 angeanza kumuiga yule aliyepewa talanta 1, asingesogea. Na Biblia inatuonyesha hawa watu hawakuigana matumizi ya talanta 5, matumizi ya talanta zao. Wa talanta 5 alitumia kivyake, wa talanta 2 alitumia kivyake, wa talanta 1 alitumia kivyake. Hawakuigana. Na ndiyo maana hata wewe pia usiige matumizi ya talanta ya mwingine. Ishi kwa kulingana na talanta uliopewa. Kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2, kuna kitu muhimu sana cha kujifunza. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2 inasema namna hii: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Biblia inaweka msisitizo, tusifuatishe namna ya dunia hii. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa lugha nyingine, anajaribu kutuambia usiige wengine wanavyoishi kwenye hii dunia. Usiige wengine wanavyoishi kwenye hii dunia. Ndio maana anasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Anasema tufanywe upya tupate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ina maana ni kwamba kila mtu ana aina yake ya mapenzi ya Mungu yanayomtaka atende akiwa hapa duniani. Mwingine mapenzi ya Mungu kwake ni kutenda sawasawa na talanta 5 alizonazo. Mwingine ni kutenda sawasawa na talanta 2 alizonazo.
Kwa hiyo ukiwa hapa duniani, jambo la kwanza ukitaka kufanikiwa kiuchumi, lazima utafute mapenzi ya Mungu juu ya talanta zako ni nini. Nasema hivi, ukitaka ufanikiwe kiuchumi, jambo la kwanza ukiwa hapa duniani, lazima utafute mapenzi ya Mungu kwako kwenye talanta zako ni nini. Shida inaanzia hapa. Ni Mkristo ila sijui talanta zangu ni ngapi. Hapo ndiyo shida inapoanzia. Na kwa sababu sijui talanta zangu ni ngapi, hata ninapoambiwa nitafute mapenzi ya Mungu kwenye talanta, nashindwa nifanyaje, kwa sababu tatafutaje kitu nisichojua? Hawa watu walijua. Watano alijua mapenzi ya Mungu, nimepewa talanta 5, ndio maana akawekeza akapata faida. Wa mbili alijua. Nisikilize, usipojua utajikuta unaishi kwa kuiga namna za dunia hii, na ndiyo mwanzo wa kushindwa kwako kufanikiwa. Mtu wa Mungu, hautakiwi ufanye kazi fulani kwa sababu unaona wengine nao wanafanya hiyo kazi. Kesho kesho kutwa kila mtu anaenda kuomba kazi kiwandani, basi na wewe unaenda kuomba kazi kiwandani. Nani kasema talanta yako ni ya kufanya kazi kiwandani? Unaona mtaani kwenu watu wanafanya biashara fulani inaenda, na wewe kesho kesho kutwa unafungua flemu. Nani amekwambia wewe ni wa kumiliki flemu ya biashara? Ndio talanta yako imekwambia? Mtu wa Mungu, mwanzo wa kufeli kiuchumi ni kuishi maisha ya kiuchumi kwa kuiga. Kwenye uchumi kuna neno moja wanasema just cherish an opportunity, yani changamkia fursa. Cherish an opportunity, changamkia fursa, changamkia fursa. Sasa si kila fursa ni ya kuichangamkia, kwa sababu fursa nyingine ziko nje ya talanta yako. Itatokea watu wanafanya biashara za kukopeshana na wewe unaanza kuingia kukopeshana. Nisikilize, kuna wakati mimi nimewahi kufatwa na majirani zangu, wakatueleza na mke wangu kwamba tumeanzisha kikundi cha kukopeshana hapa mtaani, tunawaalika na nyie mjiunge. Tukaomba muda, mimi nikamwambia mke wangu, hichi kitu hatufanyi cha kukopeshana, hatufanyi, kwa sababu sio mpango wa Mungu, sio mapenzi ya Mungu sisi tufanye kitu cha kukopeshana. Wale watu wakaja kuchukua majibu. Mimi nilikuwa muda huo nimeondoka, nimeenda kwenye kazi zangu za kila siku. Wakamkuta mke wangu nyumbani, wakamuuliza, vipi ule mpango, mmeo alisemaje? Mke wangu akawaambia, tumekubaliana sisi hatutakopeshana. Wao wakaondoka, sijui walitufikiriaje, lakini sisi hatukutaka kuogopa kwamba ni majirani zetu watatuonaje. Sisi tuliangalia talanta ya kwetu hairuhusu kukopeshana, ndio maana tulikataa. Mtu wa Mungu, swala la kusimamia talanta yako halihitaji kuogopa watu, halihitaji kuwafikiria wengine watasemaje, kwa sababu siku utakapojichanganya uingie kwenye talanta isiyo ya kwako, yakakukuta ya kukukuta, wale wale uliowaogopa watasemaje, ndio watakaokuwa wa kwanza kukucheka. Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akusaidie kuelewa. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18 inasema namna hii: kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Biblia inaweka wazi, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Afu anasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Sasa nisikilize polepole. Wakristo wengi sisi tunaishi kama wajinga kwa sababu hatufahamu mapenzi ya Bwana.
Tunafatafata tu watu, tunafatafata tu upepo. Nisikilize, ondoka leo kwenye ujinga, njoo kwenye mapenzi ya Bwana. Na kwenye mapenzi ya Bwana kuna Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema msilewe kwa mvinyo, ila ulewe uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo baba wa maono. Mtu anayejitambua ashadadii ulevi wa pombe. Nasema hivi, mtu anayejitambua hapaparuki, hakimbilii ulevi wa pombe. Ukimwona mtu anapenda pombe, hajitambui na umaskini uko mbele yake. Nisikilize polepole. Kwa nini Biblia inahusisha mapenzi ya Mungu na mvinyo na Roho Mtakatifu? Kwa nini Biblia inahusisha mapenzi ya Mungu na mvinyo wa pombe na Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa sababu palipo na mapenzi ya Mungu pana Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakulewesha mvinyo wa maono ya kimungu. Nasema hivi, palipo na mapenzi ya Mungu pana Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kukulewesha mvinyo wa maono ya kimungu. Kwa unakuta muda mwingi ukikaa, ukiwa umelala usiku, Mungu anakuwa anakuletea mawazo mbalimbali kwenye akili yako, mawazo ya kuanzisha biashara, mawazo ya kupanua miradi yako, mawazo ya kufikiri ni yafanye kazi gani, mawazo ya kufikiri nisomee nini. Na ndio maana kuna mtu akiwa amekaa namna hii, yanamwijia maono makubwa ya kujiona yeye ni mtu mkubwa sana hapo baadaye. Na wakati mwingine unaweza ukamkuta mtu ana biashara ndogo, lakini akikaa inamuijia picha kubwa ya kuiona biashara yake kwenye another level, kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo sasa anayekuwa anakupa yale maono makubwa katikati ya kitu kidogo kilichoko sasa ni Roho Mtakatifu. Na kwa nini mara kwa mara anakuletea hayo maono? Ni kwa sababu umelewa uwepo wake. Kwa unapolewa uwepo wa Mungu, unalewa na maono ya Mungu. Anayependa pombe hana maono, ila ana mawazo ya matumizi. Na ndiyo maana mtu anayeelewa sana anatumia hela vibaya, kwa sababu muda mwingi kwenye akili yake anasukumwa. Nisikilize, utalalamika sana umri umeenda, utalalamika sana ufanikiwi, utalalamika sana na utasingizia watu wanakuloga, ila hakuna mchawi kwenye maisha yako. Mchawi wa maisha yako ni hiyo chupa ya bia unayopenda kuinywa. Mchawi wa maisha yako ni hiyo bapa ya konyagi unayoipenda. Huyo ndiyo mchawi wa maisha yako. Endelea kuendekeza, utabaki, wenzako watasonga mbele. Oh, utawakuta wamefika kwenye mji wa Bwana aliyowaandalia. Mungu akusaidie kuelewa. Nasonga mbele na pointi ya pili. Nasonga mbele na pointi ya pili, au fundisho la pili la kujifunza kwenye ile Injili ya talanta. Fundisho la pili, ukisimamia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, unaweza ukafanikiwa hata kama una talanta mbili. Ukisimamia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, unaweza ukafanikiwa hata kama una talanta mbili. Ukisimamia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, unaweza ukafanikiwa hata kama una talanta mbili. Nisikilize polepole, mtu wa Mungu. Kufanikiwa kiuchumi hakutegemei kuwa na mtaji mkubwa katika hicho unachofanya, bali unaweza kuwa hata na mtaji mdogo wa talanta mbili ukafanikiwa kwa sababu tu umesimama kwenye kusudi la Mungu juu ya uchumi wako. Nasema hivi, kufanikiwa kiuchumi hakutegemei kuwa na mtaji mkubwa kwenye hicho unachofanya, ila kufanikiwa kiuchumi kunatokana na kusimamia kusudi la Mungu kwenye uchumi wako, hata kama Una mtaji mdogo wa talanta mbili, unaweza ukafanikiwa kama tu ukisimama kwenye kusudi. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 25 tumeona huyu mtu aliyepewa talanta mbili namna alivyozalisha faida na bwana wake akampongeza. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu alisimamia kusudi la alichopewa. Alijua kusudi la bwana wangu nizalishe hizi talanta mbili. Kwa hiyo akapambana usiku na mchana kuhakikisha anazalisha zile talanta mbili, na mtaji wake ulileta faida. Hakuanza kulalamika, mimi na mtaji mdogo, oh, itakuwaje? Labda nikachukue mkopo niongezee. No, no, no. Biblia haijatuambia hivyo. Biblia haijatuambia huyu mtu alianza kulalamika kwamba kwa nini umenipa mtaji mdogo wa talanta mbili, nipe basi tano kama yule. Biblia haijasema hivyo. Biblia haijasema huyu mtu alienda kuchukua mkopo ili aongezee. Kufanikiwa kuhitaji uchukue mkopo. Hayo ni mawazo yako. Mungu akitaka kukufanikisha hategemei mkopo, anategemea usimame kwenye kusudi lake akuchanue. Ngoja muda huu tupate kisa mkasa kingine cha Gideoni. Kuna kitu tutajifunza pia. Tupate mfano mwingine wa Gideoni katika kile kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 7. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 7. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 7 inasema namna hii. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari za masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule atakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba ramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yao, lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Sikilize pole pole, utanielewa. Biblia inatueleza juu ya habari ya Gideoni. Kipindi kile ule ufalme ambao wakina Gideoni walikuwa wanaishi ulikuwa umevamiwa, na ulivamiwa na jeshi kubwa sana la Wamidiani, na wao wakina Gideoni walikuwa wachache kuliko wale waliowavamia, na wakina Gideoni wakajipanga kwenda kupigana vita na wale maadui zao. Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni, hilo kundi la watu unaloenda nalo, kama ukienda vitani ukishinda, mtajivuna, mtasema mmeshinda kwa nguvu zenu. Hivyo basi nataka kupunguza idadi ya watu, mwende wachache. Gideoni hakumuelewa Mungu. Mungu akamwambia Gideoni, waambie watu, akampa ishara pale. Gideoni akafanya ile ishara. Biblia inasema watu wakapungua. Lakini Mungu akamwambia Gideoni, bado mko wengi, nataka kuwapunguza tena. Wapeleke watu wako mtoni, afu waambie wanywe maji kwa kuramba kama mbwa anavyokunywa maji. Wale watakaokubali kunywa maji kwa kuramba kama mbwa ndio ambao utaenda nao vitani.
Wale watakaokunywa maji kwa kawaida kwa kupiga magoti, hutoenda nao vitani. Gideoni akafanya namna hiyo, akawapeleka wale watu. Nikijaribu kufikiria itakuwa wale watu walikuwa wanashindwa kumuelewa Gideoni, kwa nini anatufanyisha fanyisha hivi? Labda wengine walifikiri ni mazoezi ya kijeshi kabla ya vita. Kumbe mwenzao alikuwa yuko kwenye lieso na Roho Mtakatifu, anampimisha pale kutaka kupata idadi kamili ya ile Mungu anayoitaka kwenda nayo vitani. Nisikilize polepole, utaelewa kitu hapa muhimu sana, muhimu mno, muhimu sana kwenye hili somo. Gideoni walipofika pale kwenye mto, Biblia inasema waliokunywa maji kwa kuramba kama mbwa walikuwa ni watu 300. Wengine wote walikunywa kwa kupiga magoti. Afu Mungu akaja akamwambia Gideoni, hao 300 ndio utakaoenda nao vitani. Unaweza ukafikiri ilikuwa ni neno jepesi kwa Gideoni. Halikuwa neno jepesi hata kidogo. Hebu fikiria, wanaenda kupigana na Wamidiani, na Wamidiani ni jeshi kubwa kweli kweli, zaidi ya watu mamilioni na mamilioni ya Wamidiani. Afu nao Waisraeli walikuwa wengi. Afu Mungu anawapunguza, anamwambia Gideoni, nenda na watu 300. Hebu jaribu kujiweka kwenye nafasi ya Gideoni. Ni wewe muda huo uko vitani, unaenda kupigana na watu wako milioni 3, afu nyie mnaambiwa muende 300. Hebu fikiria watu milioni 3 kwa watu 300, kama inawezekana. Si kitu rahisi. Kwa ambaye amewahi kucheza mpira wa miguu anaweza akanielewa. Kwenye mpira wa miguu mnaingia watu 11 11 uwanjani. Wakisema watu wawili waumie, mkabaki watu 9, wale wako 11. Mkielemewa unaweza ukatamani ukimbie au unaweza ukatamani mpira uishe. Kwa nini? Kwa sababu mmeelemewa. Sasa kama tu watu 9 wanaelemewa na watu 11, hadi wale watu 9 wanatamani wakimbie. Sembuse Gideoni, watu 300 kwa watu zaidi ya milioni 3. Haikuwa kitu rahisi kwa Gideoni na wale wenzake, lakini ndivyo Mungu alivyotaka kumpa Gideoni mtaji mdogo, talanta chache za watu 300, akapigane na jeshi kubwa la watu wengi. Na Gideoni kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani, hakuanza kubishana na Mungu, na ndio maana hatuoni mahala Biblia ikionyesha Gideoni anaanza kubishana na kuulizana ulizana na Mungu. No, no, no. Ila Gideoni alikubali kufanya kama Mungu alivyomtaka afanye. Akasimamia kusudi, kwamba kusudi la Mungu linanitaka niende vitani na watu wachache, na nimepewa mtaji mdogo wa watu 300. Basi nitathamini huu mtaji mdogo wa watu 300. Sitolalamika, sitoenda kuwazima watu pengine niongezee. Sitoenda kukopa. Nitalizika na huu mtaji mdogo wa watu 300, kwa sababu ni kusudi limenitaka niwe nao. Gideoni akauchukua mtaji wake mdogo, wakaingia nao vitani. Na Biblia inasema walishinda kwa kishindo na watu walimtukuza Bwana. Oh, mtu wa Mungu ulioko hapa, haijalishi mtaji mdogo ulio nao, uchukue uingize sokoni, uingize sokoni. Hata kusema mpaka apatikane mtu wa kukuniongezea hela, no, no, no. Maana kuna watu mko hapa, mmefika mahala mmekosana hadi na ndugu zenu kwenye familia. Kwa nini? Unasema hawajanipa mtaji mkubwa. Mwingine anasema nilikuwa na hela amekataa kuniongezea, analinga na hela zake. Nisikilize, amekataa kukuongezea sio yeye, ni Mungu amemfunga ili asikuongezee. Mungu kusudi lake anataka hicho hicho kidogo ukiingize sokoni. Oh, utakapokiingiza sokoni, kwa sababu ni kusudi la Bwana, oh, kitachanua na kuongezeka. Maana wakati mwingine wakikuongezea ukichanua, watasema ni wao ndio waliokutajirisha, na Mungu hakutaka wale watu waseme ni sisi ndio tulikuwa wengi ndio maana tukashinda. Ndio maana akamwambia Gideoni, mtaenda wachache. Oh, Mungu akusaidie kuelewa. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Gandaraboshaka. Nasonga mbele na pointi ya tatu, pointi ya tatu, pointi ya tatu, au fundisho la tatu tunalolipata kwenye case study ya talanta. Fundisho la tatu tunalolipata kwenye Injili ya talanta. Usiwe muoga kutumia uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Hata kama unajiona ni mdogo, kwa Bwana una thamani kubwa. Usiwe mwoga kutumia uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Hata kama unajiona wewe ni mdogo, kwa Bwana una thamani kubwa. Usiwe mwoga kutumia talanta au uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Hata kama unajiona wewe ni mdogo, kwa Mungu una thamani kubwa. Moja ya sababu iliyomfanya yule mtu aliyepewa talanta moja akaifukia chini ni kwa sababu alijiona yeye ni mdogo. Alikaa kupimisha, akapimisha yule mwenye tano akaona ni nyingi kuliko zake. Akapimisha yule mwenye mbili akaona walau mwenzangu ana mbili, sasa mimi moja, mbona ndogo sana? Ina maana ikiharibika kidogo ndio nimeishia hapo. Hapana, wacha tu nifikie chini nisifanye chochote. Kwa ni kwa sababu alijiona katika udogo, ndio maana hakuweza kuinvest, hakuweza kuwekeza. Moja ya jambo linalotuponza watu wengi wa Mungu ni kupenda kujidharau. Moja ya jambo linalotuponza watu wengi wa Mungu ni kupenda kujidharau. Yule jamaa mwenye talanta moja, mimi ninamuhisi yule jamaa atakuwa alikuwa ni Mkristo, tena anayesali kweli kweli, kwa sababu Wakristo wanaosali sana mara nyingi ni waoga sana wa kuthubutu kwenye maeneo ya kiuchumi, na ndio maana Wakristo wengi wanaosali sana ndio wanaoongoza kwa kufeli kwenye uchumi, na ini hali wao ndio wangetakiwa wawe wanaongoza kwa kufanikiwa kwenye uchumi. Lakini kwa nini iko kinyume? Wakristo wengi wanaosali sana ndio wanaofeli, kwa sababu ndani yao kuna uoga wa kuthubutu, kama aliyokuwa nao huyu jamaa aliyepewa talanta moja. Mtu wa Mungu, leo kuwa Mkristo wa tofauti, kuwa Mkristo wa tofauti. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 5 hadi wa 8. Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 5 hadi wa 8. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8 inasema namna hii: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana wangu Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa tunaona watu wa Mungu, Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, nalikujua, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla hata sijakuleta kwenye tumbo la mama yako. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia Yeremia, kabla mama yako hajabeba mimba yako nilikuwa nilisha kuweka uwe nabii. Talanta ya unabii nilikuwa nilishakupa. Angalia kinachotokea. Licha ya kumweleza Yeremia maneno mazito namna hii, lakini Yeremia anamwambia Mungu, siwezi, mimi ni mtoto. Siwezi, mimi ni mtoto. Neno siwezi, mimi ni mtoto linatokana na kujidharau. Neno siwezi, mimi ni mtoto linatokana na kujidharau. Ina maana Yeremia alijidharau, alikaa kupima talanta aliyopewa ya unabii, akaiona kubwa, akawaza manabii ambao alishawasikia tayari. Kumbuka zama hizi tayari Musa alikuwa alishapita, kwa akamuwaza Musa. Biblia haijaandika hicho kitu, lakini mimi najaribu tu kufikiria kama mwalimu. Akamuwaza Musa, akaona Musa alifanya kazi kubwa.
Na mimi Yeremia ataweza kweli? Akaangalia umri wake, kabila lake, akaona mimi siwezi. Akamtazama Elia, mimi siwezi. Akamtazama na Isaya, mimi siwezi. Akamwambia Mungu, mimi ni mdogo. Angalia kitu Mungu anachomwambia. Mungu anamwambia, sikiliza, usiseme mimi ni mtoto. Ndicho Mungu alichomwambia. Wala hakumwambia maneno mengi. Alimwambia tu usiseme mimi ni mtoto. Kwa lugha nyingine anamwambia usijidharau kwamba uwezi. Hata walioweza ni mimi ndio niliwawezesha. Kwa hata wewe pia nitakuwezesha. Na ndiyo maana usiseme mimi ni mtoto. Usijidharau. Anamwambia utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, na utasema neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe. Nisikilize mtu wa Mungu, unapopewa talanta usiwe muoga kuzitumia. Mungu akikupa talanta nyingi, akikupa za kawaida, akikupa chache, hawezi kukuacha uzitumie peke yako. Atakuwa pamoja na wewe. Moja ya kosa alilolifanya yule mtu aliyefukia talanta yake chini ni alifikiri yuko peke yake kwenye matumizi ya ile talanta, lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, asingepaswa afukie, angepaswa atumie. Mtu wa Mungu, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama talanta yako ni moja, yuko pamoja na wewe. Mungu kuwa pamoja na wewe ni faida na mtaji mkubwa kwako kuliko hata hiyo fedha ulionayo, kuliko hata hiyo talanta ulionayo. Nisikilize polepole, acha nikuonyeshe mfano mwingine. Mfano mwingine. Kujiona mnyonge ndiyo mwanzo wa kufukia kipaji chako chini, elimu yako chini, ujuzi wako chini. Kuna watu wengi wamejiona wanyonge, wakafukia elimu zao chini, wakafukia ujuzi wao chini. Akajiona, wenzangu wana degree, mimi nimemaliza form 4, akafukia cheti chake chini. Mimi la saba, akafukia. Ofisini watu wote wana masters, mimi pekee na diploma na certificate, akafukia, akajidharau. Kuna watu wengi namna hiyo wako hapa wananisikiliza, na Mungu ananiambia wamefukia elimu zao chini. Mungu ndiye aliyeruhusu uwe na certificate, sio shetani. Mungu ndiye aliyeruhusu na diploma yako ukafanye kazi kwenye ofisi ya watu wenye PhD na masters. Mungu ndiye aliyeruhusu na la saba yako uende hapo ulipo. Mungu ndiye aliyeruhusu na mtaji wako mdogo ukae kwenye hiyo fremu ya biashara. Oh, Mungu ndiye aliyeruhusu na huo ukoo uliotokea ndiye ukakae kwenye hiyo nafasi, kwa sababu yeye ndiye amekuweka na yuko pamoja na wewe hapo. Usijidharau. Gideoni alifanya kosa moja. Ukisoma kile kitabu cha Gideoni ile sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi wa 16. Gideoni sura ya kitabu cha Waamuzi, samani, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi wa 16. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Gideoni kipindi hichi Waisraeli walikuwa wanapita kwenye vita ngumu kiasi ambacho walikuwa wamewekwa kwenye utumwa, wanateseka, na yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi ngumu ya kimaskini ya kupiga ngano. Mungu akamtokea akamwambia, simama ewe shujaa. Gideoni akashtuka akamwambia Mungu, unaniita shujaa na ni hali niko nateseka, nina ushujaa gani mimi? Gideoni alijiona nje anavyoteseka, lakini kumbe huku ndani alikuwa ni shujaa. Mungu akamwambia, wewe ni shujaa, nitakuwa pamoja na wewe, nenda ukawatoe watu wako kwenye mateso. Mtu wa Mungu, wewe unaweza ukakaa mahali unateseka kiuchumi, unasema mi sina kazi, tangu nimemaliza shule sijapata kazi, oh, sina mtaji, biashara ngumu, maisha magumu, na huku ndani yako wewe ni shujaa. Unaweza ukaelewa nachosema. Gideoni alikuwa namna hiyo kama wewe, analalamika, anafanya kazi ngumu ya kupiga ngano, hela hamna, malipo hamna, uchumi mgumu, njaa kali, madeni kila kona.
Lakini Mungu alipomtokea, neno la kwanza alimwambia, inuka wewe shujaa. Mtu wa Mungu, oh, inuka wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Tena ushujaa ulio ndani yako si ushujaa mdogo, ni ushujaa wa kusimama ukaokoe na familia yako. Mtu wa Mungu, leo Mungu amekupa kibali cha kusikiliza hili somo, ni kwa sababu anataka uinuke wewe shujaa. Na kuna watu mmechimbia talanta zenu, mmefukia chini. Oh, inuka wewe shujaa, kafukue hiyo talanta leo, kafukue hiyo talanta leo, nenda kaiweke sokoni, nenda kaiweke kazini, maana Bwana yuko pamoja na wewe, si kwa ajili ya hasara, kwa ajili ya kukupa faida, ili wewe ukale na ndugu zako wakale, na umaskini ukaondoke kwenye familia yako. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai, Mungu akusaidie kuelewa. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Kanda rabushaka rapo shakarabasiki. Kwa dakika hizi chache zilizobaki, nataka kuomba Mungu akusaidie katika kila talanta aliyokupa, uwe na utayari wa kusimama kuitumia na ukafanikiwe kiuchumi. Ripo shandarabosaka. Hakuna binadamu ambaye hana talanta, kila mtu anayo ya kwake. Rapo shakarabasiki rishakandarabosaka. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Shuka Roho mwenye uweza, shuka Roho mwenye nguvu, ndiyo. Shuka Roho mwenye vipaji, ndiyo. Shuka Roho mwalimu kiongozi, ndiyo. Shuka Roho mfariji mwema, ndiyo. Shuka Roho wa maarifa, ndiyo. Shuka Roho mwenye matunda tisa, shuka Roho mwenye matunda tisa. Tazama kanisa lako mahali hapa, e Bwana. Watazame watoto wako Roho Mtakatifu mahala wanaponisikiliza, e Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya hili somo, maana umewasemesha, wamesikia e Bwana. Na Mungu Baba, ndani yao yuamkini kuna watu wako hapa, ndani yao wana talanta na wamezifikia chini, na kila siku wanalalamika kwamba hawana kazi, hawajapata kazi. Wengine wanalalamika juu ya mitaji walio nayo, wengine wanalalamika juu ya kazi walizo nazo, na kumbe wana kitu ulishawapa, wamefukia chini. E Mungu, leo umekuja kwao, umewasemesha hili neno kwamba wao ni mashujaa, wao ni mashujaa, wanatakiwa kusimama, kutumia ule uwezo uliowapa, kutumia vile vipawa ulivyowapa. E Mungu uliye hai, tunatubu kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba na msamaha, e Bwana, kwa ajili ya watoto wako hawa, e Bwana, wanaonisikiliza maeneo mbalimbali. Ninaomba e Mungu wasamehe, ninaomba e Mungu watakase, ninaomba e Mungu wasafishe kwa huruma yako na rehema zako. Tunakukimbilia we Mungu wa huruma, sawasawa na ile Zaburi e Bwana ya 51. Tunaomba toba na huruma yako. Oh, hata Bwana ukasema, Mungu, kama ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? E Mungu, tazama katika maovu tuliyo nayo, tumefukia talanta chini. Tunaomba leo msamaha. Rapo shandarabaseke. Tunaomba Mungu tusamee, tunaomba Mungu tusamee, tunaomba Mungu tusamee. Mtu wa Mungu, mahala ulipo, mwambie Mungu, naomba unisamee kila nilipofukia talanta chini. Mwambie Mungu, naomba unisamee. Nisikilize, usinyamaze kimya, usiseme sijui kuomba. Hakuna asiyejua haya. Wewe unayosema tu, Mungu naomba unisamee kwa sababu nimefukia talanta chini. Mungu anasikia, yanatosha na anaweza kukusamehe. Rapa sheke, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, ikuguse mahala ulipo. Damu ya Yesu ikuguse mahala ulipo, ikuguse mahala ulipo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikuguse mahala ulipo. Damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwa ajili yako. Naita na moto, naita na moto, naita na moto wa Roho Mtakatifu. Ninaomba sasa jina la Yesu lenye nguvu ya kuchimbua lichimbue sasa hizo talanta zilizofukiwa kwenye maisha yako. Wengine mmefukiwa talanta na watu wengine kichawi. Ninaamuru huo uchawi, huo uchawi uliofukia talanta yako kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto na nguvu ya msalaba wa Yesu, maana Msalabani akachukua umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Oh, unateseka na umaskini, tazama Yesu alikwisha kuuchukua. Ndiyo maana ninaomba nguvu ya msalaba ichukue huo umaskini wako kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya utajiri iingie kwako, talanta ziamke kwako, hizo zilizofichama ziamke zikaonekane, ili ukaweze kusimama pale Mungu anapotaka usimame kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya uoga ulio nayo, roho ya hofu ulio nayo, unajiona una kidogo. Tazama, Mungu alimwambia Yeremia, usiseme mimi ni mdogo, usiseme mimi ni mdogo, nitakuwa pamoja na wewe kufanya kila nilichokuamuru na kukuokoa. Oh, pokea kipawa cha ujasiri, pokea kipawa cha ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu ya ujasiri iongezeke ndani yako. Roho ya uoga iliyokukamata, roho ya hofu na mashaka iliyokukamata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikuachie, ikuachie. Oh, roho ya uoga, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu Kristo. Ujasiri wa kimungu uongezeke ndani yako. Rama shandaraba, nguvu ya uthubutu, nguvu ya uthubutu. Mungu akupe macho ya kuona fursa zinazoendana na elimu yako, zinazoendana na talanta zako, ili ukasimame kwenye kusudi, ili ukasimame kwenye kusudi. Ninaomba Bwana upokee mafungo waliofunga watoto wako, pokea hiyo sadaka yao e Bwana, na ninaomba ukawafungulie milango ya fursa, kila mtoto wako aliyoko hapa akaione fursa. Fungua macho yake ya kiroho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Macho yako ya kiroho yafunguke. Ndio, ndio, yanafunguka kwa yule dada, yanafunguka kwa yule kaka. Pokea kwa jina la Yesu. Ndio, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, ndio, ndio. Toka pepo uliyekaa kwenye huo mlango ili asione fursa. Ninatuma moto mahala ulipo, natuma moto, moto, moto. Maana jina la Mungu ni moto ulao. Nafukuza hayo mapepo, hizo nguvu za giza zilizokutia upofu wa fikra, zilizokutia upofu wa fikra, ili usione fursa, uwe mlevi tu wa pombe muda wote, usione fursa. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya ulevi wa pombe kupindukia ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu aingie kwako leo, aingie kwako leo, akupe kuona, akupe kuona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaomba e Bwana, hata kwa ajili ya wale walioko hapa na wana biashara zao, wengine Mungu Baba ni waajiriwa. E Bwana, ninawaombea walioajiriwa, ukawape kibali kwenye ajira zao, ukawape kuongezeka kwenye hizo nafasi. Oh, roho ya maongezeko ikushukie, roho ya maongezeko ikushukie. Kama anapata mshahara mdogo, Baba mpe kuongezeka kimshahara, mpe kuongezeka kicheo, kinafasi, kiheshima. Wako watu mahali hapa e Bwana walituma barua za maombi ya kuhamishwa maeneo ya kazi, barua za kupandishwa vyeo na mishahara iko chini. E Yesu, hiyo barua iliyozuiliwa, moto ukafungue njia. Hiyo barua iliyozuiliwa kwa jina la Yesu ikaachiwe. Yule ambaye pensheni yake imezuiliwa, kwa jina la Yesu hiyo pensheni ikaachiliwe. Pokea pensheni yako kwa jina la Yesu. E Bwana, bariki hata wale waliojiajiri kazi za mikono yao, kazi zao. E Bwana, bariki Baba hizo biashara, bariki hiyo miradi, bariki hizo kampuni Baba, hiyo mifugo inayokufa ikaache kufa kwa jina la Yesu. Tunaondoa roho ya mifugo, mauti kwenye mifugo, tunaondoa roho zinazotawanya wateja kwa jina la Yesu. Mikopo na madeni isiyolipika, tunafuta huo udhaifu na hiyo roho. Baba, kampe hekima huyo mtoto wako akaondokane na madeni. E Bwana, tunaomba utupe kubarikiwa zaidi kiuchumi. Naomba utubariki mjini, utubariki mashambani, utubariki tuingiapo na tutokapo. Tunaomba ulinzi wako utamalaki kwenye kazi zetu. E Bwana, tuzungushie ukuta wa moto, damu ya Yesu. Haya, zungushia ulinzi wa Mungu kazi yako, zungushia. Umeajiriwa, zungushia hiyo ajira ulinzi wa Mungu. Umejiajiri, zungushia damu, damu, moto, moto, maadui wasikupate, maadui wasikupate. Ndio, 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 ndio. Oya ya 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 rabosha karaba senderebosha. Ndiyo Bwana, hakika Bwana umetenda, utukufu na heshima ni wako, enzi na mamlaka ni yako. Ndiyo Bwana, orapashenderebosaka. Ndiyo Bwana, tunakuinua Yesu mtakatifu, Tunanyenyekea chini yako, tukienda kinyume hata na roho za visasi na malipizi. Tunaomba e Bwana vikae mbali nasi. Tunakabidhi mafungo haya mikononi mwako, tukisali tunaomba Mungu yafike kwako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu awabariki sana na watakia utume mwema. Unaweza pia ukanifuatilia YouTube katika channel ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro. Karibuni.